Kazi yetu kubwa ni kuhamasisha maendeleo ya viwanda na biashara, lakini zaidi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeelekeza kuwa katika ile mipango ya miaka mitano, dira ya taifa, kuwa na uchumi wa kati, jumuishi na viwanda. Kwa maana tunataka viwanda kiwe ndio chachu cha maendeleo, lakini pia viwanda hivi vinavyochachua maendeleo viwe jumuishi, kwa maana ya kwamba kila mwananchi, tunaposema tuko kwenye uchumi wa kati, basi kila mmoja aguswe kwa namna moja au nyingine. Ndio maana nataka uchumi wetu uwe jumuishi, usimwache hata mmoja wetu nyuma katika maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo leo ni ziara ya kawaida ambayo tunafanya ili kujionea mafanikio katika nchi hii, lakini na changamoto ambazo sekta binafsi inakumbana nazo, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuifanya sekta binafsi kuwa sekta kiongozi. Kwa hiyo nimekuja hapa katika mkoa huu wa Mara, lakini wilaya ya Rorya, na niko hapa Nyanja Bakenye kwenye kiwanda hiki. Lakini kwa namna pekee nimshukuru sana ndugu yetu Nyihita Alfred kwa kazi kubwa ambayo amefanya, na yeye sasa ni mfano kwa wanarorya kwamba wanasema kule kwetu ili kilio kiwe kisikike, basi tunalia kwanza sisi wenye msiba. Sasa nimefurahi kwamba alikuwa anafanya shughuli huko mbali, lakini ameamua kurudi nyumbani ili awekeze nyumbani. Hongera sana, na hii ni mfano na wengine warudi kuwekeza nyumbani, sio wachume hapa halafu waende kula huko na watu wengine. Nitaendelea kupata taarifa za maendeleo, lakini kuhamasisha maendeleo katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya hii na mkoa huu wa Mara. Ndugu zangu, nimetembea, nimeona kazi mzuri sana ambayo inafanyika hapa. Ni kijijini, lakini uwekezaji huu mkubwa wa zaidi ya bilioni 1.5 si kiasi kidogo. Hii ni jitihada kubwa inayofanywa na nyinyi nyote kwa kumsaidia huyu ndugu yetu Alfred, lakini pia ni jitihada yetu sote kuhakikisha azima ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwa na viwanda kupitia mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini inatimia. Maanake rais akisema huko, halafu watu wakija huko wanaona hamna matokeo, maanake sisi wasaidizi wake tutakuwa tumewaangusha. Lakini hakika sisi tunajivunia kwa kazi kubwa unayofanya ninyi kuhakikisha wawekezaji hawa wanafanikiwa, kwa sababu bila nini kutoa ushirikiano kwake Nyihita asingeweza kufikia hii hatua. Wananyanja Bakenye, mtumie fursa hii. Kwanza tumesikia kwenye changamoto ya kiwanda hiki ni mali ghafi, kwamba hakuna alizeti za kutosha. Na ninyi mnajua rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa ruzuku nyingi sana kwenye kilimo. Maana yake anataka tuzalishe kwa tija. Tumieni fursa hii ndugu zangu wana Nyanja Bakenye. Kiwanda hiki kiko hapa Nyanja Bakenye, kata hii ya Kisumwa. Lakini na Rorya kote huko ambako labda hamna kiwanda kama hiki, tulime tuje tuuze hapa. Na huyo amesema sio zaidi miezi mitatu, si ndio? Yaani mkileta malighafi zote, alizeti zote, ndani ya miezi miwili mitatu amemaliza. Muda mwingine wote tumekaa bure. Kwa hiyo tumieni fursa hii. Mmeona faida kwamba ukilima ukaja hata kukamua utapata 5,000, 6,000 badala ya 3,000. Lakini una uhakika wa kipato. Kwa hiyo ni soko la uhakika kwa mazao ya kilimo, na hasa tukianza alizeti. Lakini wakati napita hapa akanambia kuna changamoto ya ndege ambao wanakula alizeti za kawaida, ambao ndo labda wakati mwingine inaleta shida kwa wakulima kwa sababu ya hasara. Sasa kuna mbegu mpya iko pale, nadhani ni maua, lakini ile ni alizeti ya kisasa ambayo kwanza ina mafuta bora sana, lakini pili ina miba miba ambayo inazuia ndege kula, lakini tatu mbegu ile mpya inavumilia ukame. Huku kwetu kidogo jua muda mwingi. Kwa hiyo limeni hiyo mbegu ambayo na bei yake itakuwa kubwa zaidi. Na taasisi zingine.
Hakikisha mnamsaidia huyu aweze kupata sasa ile virutubisho viwekwe kwenye mafuta ya kula kama ambavyo maelekezo ya serikali tumesema. Na bahati nzuri fortification hii tunayosema, viinilisho au virutubisho hivyo vinazalishwa Dar es Salaam. Na tumeshaelekeza hivyo kwenye unga wa chakula, kwenye mafuta ya kula, ili watoto wetu wale chakula chenye virutubisho ili wawe na akili zaidi, lakini na sisi tujenge afya zaidi kuliko mafuta ya kutoka kwa wenzetu ambayo hatuna hakika na ubora wao, na wao hawajui kama sisi tunataka tuwe na afya bora kwenye vyakula vyetu. Kwa naomba tupende vya kwetu, chetu ni kizuri zaidi kuliko kutoka nje. Lakini pili, nimewaagiza taasisi zetu wahakikishe sasa wanawasaidia wafanyabiashara wengi wa Rorya, lakini na wanaotoka hapa Nyanja Bakenye, tuhakikishe tunawasaidia wanakuwa kwa kuanzia na huyu ndugu yetu Nyihita. Uwekezaji huu angeweza kwenda sehemu nyingine yoyote, tungekosa ajira, tungekosa soko la alizeti, lakini tungekosa na mapato ya halmashauri. Kwa hiyo nimemwambia mkurugenzi wa halmashauri ya Rorya ahakikishe anawalinda wawekezaji hawa, anawalinda wafanyabiashara wa ndani ambao wanasambaza bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani. Kwanza tunahamasisha ujenzi wa viwanda, lakini kazi kubwa ni kuvilinda viwanda vya ndani. Kwanza viweze kuzalisha kwa bidhaa kwa ubora ili viweze kuwa shindani, lakini pili kuhakikisha tunapata malighafi. Ndio maana nimesema na wahamasisha wana Rorya, wana Kisumwa na kijiji hiki cha Nyanja Bakenye, mzalishe zaidi ili mjivunie baadaye nyinyi sasa muwe mnapeleka mafuta kule kwa wenzetu ili upate dola nyingi, utapata bei nzuri. Wewe hapa unanunua shilingi 6,000, mafuta ya alizeti kule unaweza kuuza kwa 8,000 hata 10,000, kwa sababu wao kule hawana. Badala ya mafuta yale yao wanaotuletea ya bei rahisi yale ambayo hayana ubora. Nimeambia hapa wanauza mpaka 4,000 3,000, si ndio? Si ndio jamani, mafuta kutoka kwa wenzetu 4,000 wanauza, sio? Sasa lakini afya yake mnaijua? Halafu tena tunaingiza kwa njia za panya ambazo hatujilipa hata kodi. Kwa naomba sana, sisi kama wizara kazi yetu kubwa ni kuhakikisha maendeleo ya nchi hii. Lazima tufike sehemu tuweze kujitegemea.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.